Sababu tayari dunia imempepesa. Ili mwenye kansa afunguliwe, unahitajika wewe ambaye una Kristo ukaweke mikono ili kansa iondoke, kwa sababu tayari dunia imempepesa. Asipokea neema kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema kwa jina la Bwana. Hiyo neema ikabadilishe wengine katika jina la Yesu. Haijali na kuona kwa mfumo gani, umesoma au hujasoma, lakini nisikilize, mbingu inakutegemea wewe hapo duniani. Halo? Ni hatari sana kugeuka na kumwacha Kristo. Sasa sana. Kwa dunia ina waya waya, nayo huyumba yumba. Achana na dunia kabisa. Amen. Unaposikia inayumba yumba, inawaya waya, maana yake ni kwamba tayari watu wameshalemewa. Yaani kuna mtu anasema kiukweli natamani kuacha, lakini hawezi kuacha kwa sababu gani? Tayari yupo kwenye dunia ambayo imelewa, imewayawaya. Anatamani kuacha na ameshikiliwa kweli kweli. Nisikilize, katika msaada wa Bwana sisi ambaye mbingu imetuamini tuko duniani, Mungu anategemea tukawakilishe vizuri duniani katika jina la Yesu.